HaleluyaTv, changing the world from pain to praise. HaleluyaTv, changing the world from pain to praise.
Niombe kabisa kwa muda mchache nimuinue binti yangu ambaye ameteseka zaidi ya mimba 9, zote zinatoka. Mimba 9 anabeba mimba zinakufa, watoto mimba zinaharibika. Mume wake amejaribu kujitahidi, amejaribu kutafuta kila aina ya msaada wa madaktari, haikuwezekana. Mimba ya mwisho akaletwa Dar es Salaam, akawekwa bed rest, bado ikatoka. Lakini alipokuja kwenye madhabahu hii, wakati analia machozi makali, nimwambia futa machozi yako, kwa sababu mwakani utanyonyesha. Na leo ana mtoto wa kiume. Ongeza makofi. Na amekuwa mimba 9, lakini amekuwa tasa kwa muda. Miaka mingapi utasa?
7.
Miaka 7 hajapata mtoto. Mume wake unamuona yuko hapa. Ongera. Unajisikiaje mwana?
Amina.
Unajisikia la?
Mungu mwema ametenda.
Mungu mwema. Mtoto wa gani?
Wa kiume
Unajisikia kupata jamaa?
sana.
Wow. Miaka 7, fikiria miaka 7 ya utasa, mimba 9 zimepotea. Lakini kwa neno tu akatwisha nyavu kirundini mume wake, wakamvua wa kiume. Familia hii najua ina furaha kubwa sana. Labda tumsikie mama, majina yako, unatokea wapi, ulikuja hapa lini, changamoto gani umepitia?
Nguvu ya Omega Kanisa. Kwa majina naitwa Malitina Mayala, nimetokea Mwanza. Nilikuja hapa kwa mara ya kwanza ilikuwa tarehe 18 mwezi wa 4 2021.
Tarehe 18 mwezi wa 4 2021.
Ndiyo.
Ulijuaje hapa?
Nilifahamu hapa kupitia YouTube.
Kupitia YouTube.
Ndiyo.
Nini kilikuleta hapa? Changamoto gani kubwa?
Changamoto kubwa ilikuwa ni uzazi.
Uzazi.
Lakini baada ya hapo nilisha tembea tembea kwa wachungaji wengine, naombewa
Uzazi ulikuwa umekupa shida kwa muda gani?
miaka 7.
Miaka 7.
Ndiyo.
Hujawahi kupata mtoto.
Sijawahi kupata mtoto, nilikuwa nikibeba mimba zinaharibika chini ya miezi 3.
Chini ya miezi 3.
Ndiyo.
Unaona yeye alikuwa amecholewa limitation spirit. Mtoto avuki miezi 3, mimba haizidi miezi 3. Miezi 3 akicheza sana, ikifika tu mwezi wa 3 mimba lazima itoke. Ulipitia changamoto gani? Kwa nini miezi 3 sio mimoja, sio mingapi?
Changamoto ilikuwa kubwa, maana ilikuwa inanifanya nakosa amani, najihisi upweke, japo mume wangu alikuwa karibu sana na mimi, ila kuna muda tu
Pigia Yesu makofi kwa ajili ya mume aliyekuwa karibu. Ongeza makofi kwa ajili ya kaka huyu. Hakumwacha mke wake wala hakumuumiza kisa kukosa mtoto.
hivyo. Kwa hiyo mpaka hapo nilipokuja kuona YouTube, nikaona kwenye kipindi ulivyotabiri kifo cha marehemu Magufuli, nikawa nimevutiwa, nikasema huenda labda mimi nina dhambi, nikienda kwa huyu baba Mungu atamfunulia, atamuonyesha mimi nakosea wapi ili nijirekebishe, anifungue.
Oh my God. Oh my Jesus. Wanasema nikienda kwa nabii labda atamwambia dhambi zangu ziko wapi, wapi nakosea ili nijirekebishe nipate tu mtoto. Nataka nikupe assurance, nikutie moyo uliyekuja hapa. Usijihukumu. Shetani ni mwongo. Asiyejua dhambi ambaye ni Yesu Kristo, yeye alifanyika dhambi ili kila amwaminie na kumkiri yeye ahesabike kuwa haki mbele za Mungu. Kwa hiyo shetani anakudanganya. Na nataka nikwambie, kwa sababu umekuja mbele hapa, mbele ya uso wa Bwana na mbele ya mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amempa neema hii, nataka nikwambie chochote unachokitafuta ambacho shetani alikuwa anakuhubiria labda una dhambi, hakuna chochote dhambi yoyote ambayo shetani anakudai. Na muda kama huu Disemba, masaa haya, utakuwa una ushuhuda wako. Wengine majira kama haya mwakani, kama ambavyo Anaitwa nani? Maritina.
Ndio.
Leo ana ushuhuda. Na wewe majira kama haya mwakani utakuja unamshangilia Bwana ukiwa na ushuhuda wako.
Mtu wa Mungu nabii, tunataka turejee kidogo uweze kuona jinsi ambavyo dada huyu alipofika kwa mara ya kwanza ilivyotokea. Karibu sana watu wa studio.
Okay, angalia.
Tokea Mwanza, yeye ana tatizo la kuharibu mimba.
This woman comes from Mwanza.
Mpaka sasa ameshaharibu mimba 9.
She
Mimba 9.
has been going through miscarriage and
Ndio.
Umesafiri kutoka Mwanza.
she has suffered miscarriage already.
Ndio. Na sasa ana mimba nyingine, lakini na yenyewe imeshaanza kuleta shida.
She has already lost 9 pregnancies.
Nilitaka wewe shida una kielele mtangazaji. Mimi nitaka kumwambia naona mimba nyingine.
I can see another pregnancy.
Sasa wewe na wewe. Inabidi huyu tumfukuze kwangu huyu. Anaanza kuchukua vitu vyangu. Sikae na mimi jirani hapa.
You can see the lady in front of you. She has underwent 9 miscarriages.
Nilitaka kusema ana mimba nyingine.
And she has come all the way from the region of Mwanza just to receive deliverance from the man of God.
Usilie sasa yani mayo leli lagashi.
This woman, she has undergone 9 miscarriages, and she had to take off all the way from Mwanza region to come to this place to be delivered.
Bwana tayafuta machozi na sala, hapo miaka itakoma, hapana usiku kwa mji wa mwangaza, hapana usiku. Unajua hizi nyimbo hizi vijana wa siku hizi hawezi. Yaani leo ndugu yangu ulivyo na mtoto, haya leta mtoto wako. Yaani nataka mpaka nimbebe tu. Thank you the good baby. Amen. Wow. Haya, shika mic. Kwa mji wa mwangaza. Niimbie. Kwa mji wa mwangaza hapana usiku, hautapita tena, hapana usiku. Bwana, Bwana atayafuta machozi na hasara, hapo miaka itakoma, hapana usiku. Bwana, Bwana atayafuta
Machozi na hasara, hapo miaka itakoma, hapana usiku.
Haya, imba wimbo wako unaojua. Imba wimbo wako unaojua.
Usinipite Mwokozi, unisikie unapo usinipite.
Come on.
Hallelujah.
Mpe mtu mtoto akubebee hapo. Ehe. Ukiona baba ametapikiwa, unaona suti imetapikiwa hiyo.
The suit has been vomited by the child.
You see? Wewe wa kamera wewe nilikwambia taa. Unaona? Suti imetapikiwa na nini? Na mtoto. Njoo hapa.
The child vomited on the suit of the father.
Ehe. Dada njoo. Sogea hapo. Usiogope. Ehe. Unajua uko na mimi hapa. Msaidie kitambaa chake. Shika hapo.
Watch this word of revelation from the man of God. Let's see what the Holy Spirit wants to do in this place.
Now, kila roho ya kuharibu mimba,
Every spirit of destroying pregnancies,
kila roho ya kuharibu mimba, out!
every spirit of miscarriage,
Out! In the name of Jesus. Free.
uko huru.
Tayari.
Ila sio kwamba wewe ukiondoka hapa una upako. Ukiondoka hapa unaendelea na kazi zako. Nenda. Nenda. Lazima tuende mlimani. Ukirahisi rahisi hivi hujalipa gharama. Haleluya. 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 Nataka nimpe neno huyu dada huyu. Amenigusa sana kutoka Mwanza.
I want to give a word to this lady who came from the region of Mwanza.
Mwanza, Mwanza. Mwambie jirani yako, na wewe je, si ungeomba zaidi?
Tell your neighbor, what about you? You could have prayed.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Give praise to Lord Jesus Christ.
Haleluya. Mwambie jirani yako utaondoka hapa na kicheko kwa jina la Yesu.
Tell your neighbor you will leave this place with laughter in the name of Jesus.
Sikia, nakupa Isaya sura ya 21 mstari wa 6. Biblia inasema, Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko, kila atakayesikia atacheka pamoja nami.
Isaiah chapter 21 verse 9.
Hili ndo andiko lako. Ukisahau tu umesahau muujiza wako tumboni. Isaya ngapi?
Isaiah chapter 21,
Mwanzo ngapi? Mwanzo 21 mstari wa 6. Kila atakayesikia atacheka pamoja na wewe.
Amen.
Mimba 9 zimepotea, hii itaitwa Rehoboth, haitanyang'anywa mikononi mwako, na utajifungua mtoto wako mzuri kabisa. Usiache kuja kushuhudia.
Amina.
Kwa hiyo mimba ya ngapi? Ya 10. Mimba ya 10. 10 maana yake ni mwisho.
the 10th pregnancy
10 ndo namba 10 ndo iliwatoa wana wa Israeli kwenye mkono wa Farao kule Misri.
was the 10th miscarriage.
Na wewe leo ni mwisho. Mtoto wako utamtoa na mume wako atafurahi.
And today's end, you get your child and your husband will be happy.
Uje na mume wako. Mimba ina miezi mingapi?
And come with your husband. How old is the
Bado cha
Bado changa.
pregnancy?
Muda gani?
wiki 6
Wiki 6, miezi miwili na mwezi mmoja na wiki 2. Zinatokaga miezi 3 sana.
mara hazivuki.
This miscarriage when it's 3 months.
Hazivuki mitatu. Chini ya hapo hii itavuka na utapokea.
This one will cross over and you receive your child.
Mwanzo 21 ngapi?
Genesis chapter 21 verse 6.
6. Atakuja ananyonyesha.
That's a word of prophecy from the man of God that he will come back with a miracle of a baby.
Go and receive in Jesus name. Go and receive in the name of Jesus. Huyu ana
Hivyo ndivyo ilivyokuwa mwaka jana. Karibu sana mtu wa Mungu.
Haleluya, mpigie Yesu makofi. Unaweza ukaona kwamba Rolinga anafanyaga tu. Unaona mara utani mara nini, lakini unaweza ukaona natania, lakini ndo yani nikwambie tu, unatakiwa kuelewa mtumishi wako ni wa aina gani. Ni mtumishi ambaye yuko lovely, anakufundisha kwa joke, anakuelewesha vizuri. Is dad. Is not a father, is a dad. Kwa hiyo kwenye joke naomba nikampa andiko nikanini, namchekesha, nafanyaje, anaondoa uchungu. Ule uchungu ulipoondoka, leo ana mtoto na kila aliyesikia amecheka pamoja naye. Mimba ya 10. Ndio maana nimekwambia tarehe 10 mwezi wa 7 ni mwisho wa matatizo yako na familia yako. Oh, Martina, unakumbuka nini kilichokuumiza sana wakati wa hizo mimba zinaharibika? Kipi hutakisahau?
Ni vingi.
Ni vingi.
Lakini mimba ambayo niliumia zaidi, ila tena namshukuru Mungu nikapata ujasiri wa ajabu, ni hii ya 10 ambayo nilikuja hapa inavuja. Ulinitamkia neno la kinabii, mimba ikaendelea vizuri, nikawa bed rest, lakini Mungu ana njia zake ambazo anapitisha mtu. Tunatakiwa tu kuwa na imani na kuwa uvumilivu. Ile mimba ilivyofika wiki 21 na yenyewe ikawa bahati mbaya, ikaharibika. Nikahisi kushindwa kabisa, na Mungu anisamee, nilitamani hata kujiua. Nikasema mume wangu akija nitamwangaliaje, maana hela alizotoa hospitali, kuwekwa bed rest nyingi sana.
Ametoa hela nyingi sana. Bed rest ilikuwa ni kama shilingi ngapi?
Tulikuwa private pale Muhimbili. Ni nyingi.
Milioni 20.
Ni nyingi baba.
Oh my God.
Maana na kuna dawa ambazo nilikuwa natumia kila siku, kidonge kimoja 3,000, na nilikuwa na meza asubuhi na jioni.
Kwa siku ni 9,000, 6,000.
Sio hizo tu, kulikuwa na zingine pia kama aina tatu.
Zote unameza lakini mimba ikaharibika.
Bado ikaharibika.
Oh. Lakini leo
Leo nafurahi nimepata mtoto. Kwanza kabla ya hapo ile sasa kwamba ndo nimeruhusiwa hospitali nakuja naenda nyumbani, nikakaa kwa dada yangu kwa muda wa siku kama 5. Siku iliyokuwa inafuata ilikuwa ni Jumapili. Nikasema hapana, lazima niende kanisani. Nilivyokuja niko njiani nikamwambia Mungu, mimi naona kama peke yangu siwezi. Nitakapofika kanisani mtumie nabii wako kunipa neno la faraja litakalonitia nguvu na kunisimamisha tena upya.
wow.
Cha ajabu hiyo siku kweli niliamini Mungu anatusikia. Ulitamka maneno, nikawa niko hapa madhabahuni nimekuja kujiambatanisha, ghafla nikawa niko nimezama kirohoni. Uliita mtu ukasema naona mtu anaumwa na tumbo na ana bleed, amevaa kikinga damu. Walipita wanawake wengi sana hapa mbele, lakini wote uliwakataa. Ukasema hapana, niliyemkusudia hayuko hapa. Basi muda ukawarudisha. Mimi bado niko madhabahuni naomba. Ukasema mtoeni huyo dada pawe na utulivu ili niendelee kufundisha somo. Ile wananitoa wanakaribia kunifikisha mlangoni, ukasema hebu mrudisheni huyo dada. Wakanirudisha. Walivyonirudisha ukakubali kwamba mimi ndiye yule uliyekuwa umemkusudia. Na ulinipa neno ukasema mwanzo wa majira mapya yanaweza yakaja kwa kilio ama kicheko. Kwa hiyo lile neno lilinitia nguvu sana kujua kwamba kumbe ule pia ni mwanzo wangu mpya, Mungu ameamua kuruhusu uje kwa huzuni.
Wow. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya prophetic ministry. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya prophetic spirit. Kumbe kuna mtu umekuja hapa unatamani Mungu aguse maisha yako. Mungu aishafungua maisha yako. Mungu aishafungua maisha yako. Ongeza makofi kwa ajili ya uhuru wako. Sasa Martina, unajisikiaje kukaona katoto kako hapo?
Najisikia furaha.
Kabisa.
Ndio.
Umekaita ka nani sasa?
Daniel.
Ka Daniel.
Ndio.
Ka Dani. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya Daniel. Unamuona Daniel anavyong'aa hapo? Eh? Kaangalie katoto kaliko ka beautiful. Wow. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya Daniel. Martin, unawaambiaje wanawake wenzako wanaopitia changamoto kama za kwako? Wengine hawajapata watoto, wengine wanafukuzwa, wengine wanaitwa majina mabaya, wengine wanaambia unajaza choo, wengine wanaambia unaleta nuksi. Unawaambiaje? Wengine wana matatizo tofauti na hayo, lakini wana matatizo. Wanaokuangalia hapo wako mbele yako, wengine wako ulimwenguni. Unawaambiaje wewe kama wewe?
Wasikate tamaa na wamtumainie Mungu. Si binadamu tunakuwa na haraka sana ya mambo, lakini muda wa Mungu ukifika hakuna wa kupinga.
Wow, mpigie Yesu makofi. Tumsikilize Baba Daniel. Atupe neno tu kwa wababa. Najua baba hatunaga mambo mengi, labda kama ana neno lake lolote. Kwanza tusikie neno lolote kwa ajili ya muujiza huu.
Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Unajua kila binadamu anakuwa anapitia katika majaribu, na kweli hili lilikuwa ni jaribu letu, lakini tumtumainie Mungu, tutashinda.
Amen. Amen. Unawaambiaje wanaume wenzako ambao wake zao wakipitia majaribu wanaanza kuwanyanyasa ni nini?
Naomba tusikate tamaa, tuwatie moyo, tuvumilie, Mungu atafanya.
Wanaume wenzako. Amen. Amen. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya huyu baba. Wow, acha tumweke wakfu Daniel. Baba, kwa jina la Yesu namweka Daniel wakfu. Akawe Daniel mwota ndoto na maono ya Mungu aliye hai. Mtoto huyu akawe mtumishi wako. Kama ilivyokuwa vita kupatikana kwake, maisha yake yatakuwa ya furaha. Kwa jina la Yesu namfunika kwa damu ya Yesu. Miguu yake haitaenda uovuni, hatapata magonjwa ya utotoni au ujana au utu uzima. Injili yake itakuwa ni ya injili ya kuwabadilisha watu kuja kwa Mungu na kuwaponya walio na mateso. Kinywa chake kitazimba sifa za Bwana, na atakuwa kinywa chake kile kitakachotamka kitakuwa ni kutoka kwa Mungu aliye hai. Daniel, ukawe mtumishi wa Mungu mwenye kubadilisha Tanzania na ulimwengu.
Katika jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya Baba Daniel na Mama Daniel. Watu wa translation.
Hallelujah. Before you is Madam Maltina Mayala, who has been suffering from reproductive challenges. She had limitation spirits. Whenever she got pregnant, when it was 3 months pregnant, when she was 3 months pregnant, she got miscarriages. She was then graced to watch Haleluya TV and saw the prophecy of the late president of Tanzania by the man of God, Prophet ssrolinga. As you have seen on your screen of how she came to OmegaMinistriesChurchofAllNations while she was 2 months pregnant after having 9 miscarriages, and how she was prayed for and for every spirit of miscarriage. She was also given a prophetic word from the book of Genesis chapter 21 and verse 6, which speaks of how they will laugh together with her. And she was told that whoever would hear of her news would laugh together with her, that it would be the end of her suffering and she would get into joy. She is testifying of how she was hurt with She is testifying of how she was hurt with her 10th pregnancy, which she was put to bed rest and had miscarriage after using of a lot of expenses. Before the day of delivery arrived, she pleaded to God to give a word to the man of God, Prophet ssrolinga, as she would attend the service. And it was so. The man of God, Prophet ssrolinga, on that day during the service, he prophesied of a woman who bled amongst the congregation and gave her a word that a new season would come either with laughter or sorrow. She connected herself to the word and had faith with it. And glory to God, she has delivered a healthy, bouncing baby named Daniel. Her advice to people who are going through the same challenge or various challenges and are watching Haleluya TV is, do not lose hope. When God's time arrives, no one can block it. Daniel's father is also advising people who are watching Haleluya TV that you should come close to God during your challenges. But also, men, do not run away from your wives during the challenges. Hallelujah. Let's put our hands together for this wonderful testimony.
Haleluya, mshangilie Bwana. Acha tuwaombee wote. Acha tuwaombee na wazazi wake. Baba, tunaombea wazazi wao wakalee mtoto huyu katika hekima na maarifa. Kwa jina la Yesu tunaombea wote. Huyu mtoto wenu ni mtumishi wa Mungu sasa. Mumlee na neno. Amen. Yes, naomba pale ofisini Deborah kuna Biblia zangu za Kiingereza na atahubiria mataifa. Kwa hiyo kuna Biblia ya Kiingereza nataka nimpe zawadi Daniel. Haleluya. Nataka nimkabidhi Biblia Daniel. Ana muda gani?
Ana mwezi mmoja na wiki moja.
Okay, kwa hiyo Daniel nampa Biblia akiwa na mwezi mmoja na wiki moja. Maana yake wiki 5, kwa maana huduma 5. Haleluya. Kwa hiyo kuanzia Daniel ana wiki 5, nataka nimkabidhi huduma 5 za Roho Mtakatifu na karama na roho 7 za Mungu. Haleluya. Ataanza kufanya maajabu kuanzia atakapoanza kuongea. Na cha ajabu ataanza na neno Jesus. Kwa hiyo Daniel, this is Holy Bible, na atakuwa mhubiri wa Injili. Kwa atafanya kazi zingine, atafanyaje, atakuwa mtu maarufu, prominent people in the world. Kwa hiyo namkabidhi Biblia hii na nataka niisaini Biblia. Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Maneno haya yatasomeka hivi. Haleluya. Maneno haya yatasomeka hivyo.
The word says, Praise the Lord, you are a servant of God, by Prophet ssrolinga with signature.
Soma. All Bible play. Yeah. Yes. Haleluya. Kwa hiyo Daniel, yes. Kwa hiyo Biblia mtunzie mpaka atakapojua kusoma. Daniel, nakukabidhi neno hili lisitoke kinywani mwako na lisitoke mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Pigia Yesu makofi mengi zaidi. Pigia Yesu makofi mengi zaidi. Ongeza makofi zaidi. Haleluya. Haleluya. Wow. Hiyo ni zawadi kubwa sana. Na Mama Daniel atajulikana ulimwenguni kote kama ambavyo Mama TB Joshua alijulikana ulimwenguni kote. Atakuwa Daniel atakuwa msaada wa wengi wenye machozi na waliokata tamaa. Pigie Yesu makofi.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.